Swala lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni sekta ya ardhi. Tuna changamoto ya kodi, lakini ardhi ya Tanzania inaweza kutupa fedha nyingi sana. Bado sekta ya ardhi haijafanya kazi. Sekta ya ardhi bado haijafanya kazi. Naomba niseme bayana na Mheshimiwa Waziri au naibu waziri unisikilize. Nchi hii inaweza kupimwa. Tuna halmashauri 185, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini leo hii Wizara ya Ardhi hata kupima halmashauri 50 hatuwezi. Kuna haja ya kuendelea kuwepo hapo? Kuna haja ya kuendelea kuwepo hapo? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na mfano bora. Dodoma hii tunayoona leo. Niseme tu, ndio maana nasema nafahamu, naeleza ninachokifahamu. Dodoma hii miaka 3 iliyopita, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa haijapimwa. Mimi ni mfano, jiji la Dodoma tumepima viwanja 2000 bila kupata fedha benki, bila kupata hela serikali kuu. Tukipima nchi hii kwenye halmashauri zote, Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi ni ndogo sana. Labda niwape kidogo tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaeleze jinsi gani unaweza kupima nchi nzima. Naibu waziri ananisikiliza. Umesajili kampuni za vijana wa Kitanzania ambao wamesoma wakajiajiri. Ukizipeleka zile kampuni zaidi ya 180 unazo, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwenye ofisi yako. Zikapime zile kampuni kwenye halmashauri zote. Ardhi ikipimwa ni mtaji. Kwanza tunaongeza wigo wa kodi. Wigo wa kodi, kuna pesa kwenye ardhi. Kuna pesa, nitasema kweli daima. Kuna pesa tunaiacha kwenye ardhi.
Na ndio maana nchi jirani, si mnajua tuna jirani nchi moja tu.
Ndio.
Eh? Tunazo nchi nyingi lakini moja ndio jirani zaidi. Yule pale kaskazini.
Yeah.
Ndio maana bajeti yao ni twice us. Kwa sababu ardhi ya Kenya imepimwa almost yote ukiacha lile jangwa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti,
Kwa hiyo wanalipia every year. Ardhi yetu ndo na kuunga mkono haijapimwa.
asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, anachoweza kufanya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi jambo moja tu. Kuna vijana waliosoma land management na amewasajili kampuni zaidi ya 180 anazo. Leo hii ana discourage kampuni zisipime. Nasikitika sana. Hawaruhusu kampuni za vijana wakapime kwenye halmashauri zote nchini. Yeye kazi yake, wale vijana wakipima ardhi ile, mwananchi atapata hati miliki, atakopesheka, uchumi wake utakuwa. Kama ni shamba atakopa mkopo benki, atalima. Lakini bado wigo wa kodi unaongezeka, yani tax base ya nchi inaongezeka. Hizi kodi tunazokusanya 2 trillion charge hizi ndogo sana. Sekta ya kilimo peke yake inatupa utajiri wa nchi hii. Kilimo, nani? Ardhi peke yake. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi niseme tu kwamba
Malizia dakika 2.
naomba nimalize kwa kusema leo nimesema neno haya, Mheshimiwa Naibu Waziri, ikikupendeza ukitumia nafasi hii, kuna mfumo ule wa ILMIS, wewe wekeza pale, tafuta fedha, wekeza kwenye mfumo. Hizi kampuni binafsi ziende kwenye halmashauri zikapime. Wewe una kazi ya kuweka hela pale, hamna haja hela. Nimepima Dodoma viwanja 200,000 bila hela ya serikali kuu. Bila hela ya serikali kuu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na kila mtu anapata ardhi Dodoma hapa viwanja bure. Inawezekana. Inawezekana. Unanunua, lakini nimepima Dodoma karibu asilimia zaidi ya 50. Kama kuna mbishi asimame hapa. Asimame hapa.
Asante Mheshimiwa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nihitimishe kusema kama kweli tunataka kumsaidia Mheshimiwa Rais, Wizara ya Ardhi jitathmini kwa kiwango kikubwa, tunataka nchi iwe tajiri.
Mheshimiwa Godwin Kunambi.
Naomba kuwasilisha.
Asante sana.